Nainua macho yangu, natazama milimani, msaada wangu watoka wapi? Ni kwako Bwana Yesu. Nainua macho haya, natazama juu mbinguni, Bwana Yesu wangu ukitenda Baba, natazama macho yangu, natazama milimani, na kuona mwenye uwezo, ukitawala mwenye nguvu. Natazama macho yangu, natazama kilima bonde, msaada wangu watoka wapi? Ni kwako Yesu wangu. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu.
Amen.
Asanteni sana watu wa Mungu kwa ajili ya masaa haya. Napenda kukaribisheni kwa ajili ya ibada hizi, ibada za meza ya Bwana. Bwana asifiwe kuanzia siku ya leo, siku ya Tuesday mpaka siku ya Sunday, hapa kwenye madhabahu ya Yesu Kristo Nairobi. Hata ipo Yesu Kristo anapeana damu yake mwenyewe na mwili wake ambao umejawa na uzuri tu, ukuu na wema na nguvu nyingi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Karibuni sana ambapo ulipo. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wa Mungu popote pale ulipo, nasema kwamba nyumbani kwa umbali. Bwana Yesu asifiwe. Atakufikia pale ulipo, atakuponya vile vile na atakufungua kwa ajili kazi ya damu ya Yesu Kristo na mwili wa Yesu Kristo ni kufungua watu wake na ni kwa ufufuo wa watu wake tu hapa chini ya jua. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Siku 6 ibada ya meza ya Bwana kuanzia siku ya leo tarehe 9 mpaka tarehe 15 siku ya Sunday, tuko hapa na pia damu ya Yesu Kristo na mwili wa Yesu Kristo. Jamani, mimi kwa uwezo wangu siwezi, lakini yote haya ni kwa ajili ya Kristo Yesu. Amen.
Amen.
Mimi sina nguvu zozote, siwezi kupanga chochote, ni ya Yesu. Pia madhabahu aliyatenga yeye mwenyewe, ndiye amepanga ibada hizi za kupeana mwili wake na damu yake kwa ajili ya watu wake katika madhabahu yake, madhabahu ya Newlife Church Nairobi Altar. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Karibuni, karibuni sana sote tubarikiwe na Yesu Kristo na tufunguliwe na Yesu Kristo. Amen.
Amen.
Afufue wafu, arejeshe mifupa, ayeyushe kansa, abariki watu na mali, mifuko, abariki watu wake tu. Amen.
Amen.
Karibuni sana tuweze pamoja. Nainua macho haya, natazama juu mbinguni, na kuona Yesu wangu ukitawala mwenye uwezo. Nainua macho haya, natazama milimani, na kuona mwenye nguvu ukitawala kimbilio.
Akitawala anga zote, akitawala chini ya mabonde, akitawala bahari zote nimemwona. Nikiinua macho haya nayaona makuu yake tu. Nikiinua macho yangu haya jamani, naona akitawala anga zote. Nikiyafungua macho haya, mtu wa Mungu, ninaona Yesu ambaye anatawala katikati ya misitu, ambaye anatawala katikati ya jangwa ndiye, ambaye anatawala milima yote ni yeye, ambaye anatawala vyote ndiye. Nainua macho yangu haya, naona tu makuu yake. Yeye ndiye ambaye anaponya kansa. Ninakiinua macho haya, naona Yesu akiponya magonjwa ya kansa. Nikipoinua macho haya, naona huyu mtawala wa ulimwengu akiyeyusha uvimbe. Ninaona nikapoinua macho yangu haya, ninapotazama ninaona huyu Yesu akirekebisha mifupa. Ninaona huyu Yesu Kristo akiyeyusha uvimbe, akiyeyusha wazimu, akiyeyusha roho ya masikini na fukara, akibariki watu wake kupitia kwa damu yake na mwili wake. Jina lako lenye nguvu nyingi, jina tawala, jina ambalo liko juu ya majina yote, Baba yako ni jina lako Yesu. Jina lako ambapo likitajwa kila ulimi unakukiri na kila goti linapigwa, na Yesu Kristo unaabudiwa ya kipekee. Bwana Yesu, masaa yako na majira yako mazuri, Yesu ambaye umetenga tu Bwana Yesu, kupitia kwa hilo jina Yesu wangu, kupitia kwa damu yako Baba yangu, wiki nzima hii, wiki ya kupeana damu yako na mwili wako kwa ajili ya watu wako. Bwana Yesu, kawafikie vile vile. Bwana Yesu, na ukabariki Mfalme. Umejawa na uzuri Yesu wangu, umejawa na wema na ukuu. Ikiwa Yesu watawala habari zote, ikiwa Mfalme unatawala chini ya bati, unatawala anga zote, Baba yangu, napotazama naona utakatifu na ukuu wako ukitawala. Unatawala juu misituni, Yesu Kristo, katikati ya misitu yote ni wewe. Unatawala juu ya milima, Bwana Yesu ni wewe tu. Unatawala Bwana Yesu juu kavu ni wewe. Kwenye jangwa utawala ni wewe Mfalme. Bwana Yesu, nikupe nini? Jua na mwezi wazitawala wewe. Na ni kwa hilo jina, hilo jina peke yake, jina la Yesu Kristo, jina lenye mamlaka tele. Yesu wangu, nasema ni asante kwa nguvu zako za kipekee. Ni kwa hilo jina tu, ni kwa hilo damu, damu ambalo imejaa na amani, damu ambalo imejaa na uwezo, damu ambalo liko juu Bwana Yesu na damu zote ya damu zote. Ni damu yako ya uhai, ni damu yenye mamlaka nyingi, ni damu yenye nguvu nyingi tele, ni damu ambayo Bwana Yesu haiwezi ikafananisha damu yote ile. Bwana Yesu, nakushukuru kwa damu yako ya udhamani, damu ya uhai, damu ya ukombozi, damu ya utawala Baba. Bwana Yesu, nasema ni asante kwa ajili ya masaa haya, ni asante kwa ajili ya majira haya. Yesu wangu, ulitenga ibada hizi mwenyewe, ukaitenga kwa ajili ya masaa na majira haya, Mfalme amani. Bwana Yesu, itumie kama chombo, wafikie watu wako, waonyeshe uzuri wako, waonyeshe neema yako. Bwana Yesu, kupitia kwa damu yako na mwili wako. Bwana Yesu, waonyeshe utamu wako, waone uzuri wa madhabahu, wayaonje matunda ya madhabahu, wayaone makuu yako ya madhabahu haya. Bwana Yesu, kwa kuwa wewe ndiwe wa kipekee, wewe ndiwe ambaye umejawa na uzuri, wema na utakatifu wote ndiwe wako. Inama chini ya nyayo zako na kukuabudu, inama chini ya nyayo zako rafiki yangu na kukuinua tu. Bwana Yesu, nakushukuru. Bwana Yesu, nakuabudu. Rafiki yangu, ninakuinua zaidi na zaidi. Heshima zote ni zako na utukufu wako. Bwana Yesu, nakushukuru, ninakuinua hata zaidi na zaidi, ukijitolea heshima, ukijitolea zaidi na utukufu. Bwana Yesu, nasema asante. Kimbilio lako na rafiki yangu ni asante. Ninakuinua Bwana Yesu na nakuabudu leo kipekee. Ninakuinua Bwana Yesu, kwa kuwa Bwana Yesu hakuna mwingine zaidi yako. Bwana Yesu, nakushukuru na kuinua hata zaidi Bwana Yesu, jitolea heshima zote na utukufu zikakurudia. Baba yangu, nasema asante. Kimbilio lako ni asante, kito cha heshima. Bwana Yesu, fungua watu wako, waweke watu wako huru kupitia kwa damu yako na mwili wako, hata kwa ajili ya masaa ya mfalme amani.
Wengi Bwana Yesu wako kwa utukufu wako. Asante kwa uwepo wako, asante Bwana Yesu kwa kuwa ndiwe Bwana Yesu ambaye unaandaa meza yako na mwili wako ni kwa ajili Bwana Yesu mfalme ya kupatia watu wako. Yesu wangu kayatende makuu yako haya, nitumie tu kama chombo chako Bwana Yesu dhaifu, wafikie wengi Bwana Yesu, waponye, wakufufue Bwana Yesu wafu, ukaishe mifupa ya watu wako, kaushe vidonda, washibishe, wape tasa wana Bwana Yesu, wafikie watu wako na mali fedha Bwana Yesu, dhahabu ni zako Yesu Kristo tayari kwenye damu yako ushindi. Baba yangu umeweka utajiri wako, ufanisi wako Bwana Yesu, ndani yako umeweka Bwana Yesu kama mali Bwana Yesu, viungo vipya Bwana Yesu, maini, viungo ambavyo vimeharibika vya mwanadamu atakayefika Bwana Yesu na kutumia kikombe cha damu yako na kumega mwili nyama yako Bwana Yesu na kutafuna Yesu wangu, mfalme ule mtu Bwana Yesu akiwa ni mgonjwa maini, maini itapona Bwana Yesu, utampa maini mengine mapya Bwana Yesu, vitungo vyote vikatike kwa kupitia kwa damu yako na mwili wako Kristo Yesu wangu, tunapohusika moja kwa moja, wewe ndiwe Bwana Yesu unayefanya Yesu wangu, sio mimi, ni wewe ndani yangu kwa amani. Nitumie tu kama chombo, fikie watu wako, hubirie injili yako ya uhai Bwana Yesu, waonyeshe uzuri wako huu, kwako wewe ni Mungu na hakuna zaidi yako Kristo Yesu. Nasema asante Mfalme, asante kimbilio langu, asante na rafiki yako, ninakushukuru, ninakuabudu zaidi yote Bwana Yesu, nitakuinua, jitoe heshima Bwana Yesu, jitwalie utukufu Kristo. Asante Mfalme, in Jesus mighty name I pray and believe. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Fungua nami tuweze kusikia ujumbe wa Yesu Kristo siku ya leo. Karibu sana hapo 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 ambapo ulipo. Wanasema kwamba Mungu hana umbali. Amen.
Amen.
Kile ambacho ameweka kwenye damu yake na mwili wake, unapohusika na wewe pia ufunguliwe hapo ulipo tu. Amen.
Amen.
Ni nguvu zake, sio mimi, ni Yesu Kristo aliye kanisa kuliko zote. Amen. Fungua nami katika kitabu cha Mark, the book of Mark, chapter 13, 13, chapter 13, the book of Mark, from verse 3. Ujumbe wa Yesu Kristo amenipa siku ya leo. Day 1, meza ya Bwana, Holy Communion Service, day 1. Jamani, pale ulipo ni Mungu mkuu, ni Mungu mwaminifu sana. Amen.
Amen.
Ni Mungu wa maajabu, yeye ndiye. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amejawa na uzuri wa Mtakatifu wote ni wake. Amen.
Amen.
Asante sana. Karibuni sote tukaweze kubarikiwa na Yesu. Amen. Nainua macho yangu natazama madhabahuni, na kuona Yesu wangu ukitawala mwenye nguvu. Nainua macho yangu natazama madhabahuni, na kuona Yesu wangu ukitawala mwenye uwezo. Haleluya.
Amen.
Haleluya, watu wa Mungu.
Amen.
Tusome ujumbe wa Yesu Kristo siku ya leo, day 1, the Holy Communion Service, day 1 of 6 days of Jesus giving his body and his blood to his people. Amen.
Amen.
Ni kwa yeyote yule tu mwenye matatizo, ni kwa yeyote yule ambaye ni mlemavu, ni kwa yeyote yule ambaye anapitia mapito makali. Amen.
Amen.
Yeyote yule aminie, yeyote yule atakayefika kwenye madhabahu haya ataponywa na Yesu Kristo hivi tu. Amen.
Amen.
Tusome the book of Mark chapter 13 from verse 3 to verse 13. Chapter 13, the book of Mark from verse 3 to verse 13. Now as he sat on the Mount of Olives, Opposite the temple, Peter, James, John, and Andrew are still praying. Tell us, when will these things be? And what will be the sign when all these things will be fulfilled? But Jesus answered them, began to say, take heed that no one deceives you. For many will come in my name, say, I am he, and will deceive many. But when you hear of wars and rumors of wars, do not be troubled, for such things must happen, but the end is not yet. For nation will rise against nation, and kingdom against kingdom. And there will be earthquakes in various places, and there will be famines and troubles. These are the beginnings of sorrows. But watch out for yourself, for they will deliver you up in councils, and you will be beaten in the synagogues. You will be brought before rulers and kings for my sake, for a testimony of them. And the gospel must be preached to all the nations. But when they arrest you and deliver you up, do not worry beforehand or premeditate what you will speak. But whatever is given you in that hour, speak that. For it is not you who speak, but the Holy Spirit. Amen.
Amen.
Now, brother will betray brother to death, and a father to his child. And the children will rise against parents and cause them to be put to death. And you will be hated by all for my name's sake. But he who endures to the end shall be saved.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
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 Hallelujah.
Amen.
It is the message of Jesus today to us. Amen.
Amen.
To the world, to his people. Amen.
Amen.
God is preparing us. He is telling us that we will pass through tribulations and troubles in this world. Amen.
Amen.
Kama tumechaguliwa na Yesu Kristo atutumie kwa ajili ya kazi yake, wanasema jamani, ni ujiandae na ujiandae vyema. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni ujiandae na ujiandae vizuri, sababu ulimwengu hauna huruma na watu ambao wanahubiri injili ya Yesu Kristo ya kweli.
Amen. Amen.
Hauna huruma. Shetani kasema ya kwamba ana huruma na ana nafasi, anapiga na anapiga kwa nguvu awezavyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kunyakua ulimwengu. Na hapo ndipo Yesu akaniambia hivi ya kwamba ndiyo, ni kweli shetani anatafuna vile awezavyo ulimwengu, na yeye Yesu akaona haya yote na akasema ya kwamba na mimi nashuka mwenyewe nikaende kulihubiri injili yangu mwenyewe. Amen.
Amen.
Utamwona Yesu akishuka kwa nyayo zake akitembea ulimwenguni akihubiri injili yake. Alishawahi kwa mara moja, na hawezi akajirudia mara tena. Amen.
Amen.
Yesu anaingia ndani ya mwili wa mtu ambaye amemchagua aweze kupitisha ujumbe wake, akihubiri ndani yao, akiwatumia kama vyombo tu. Asifiwe Yesu.
Amen.
Jamani, nikasema ya kwamba mwanadamu ana uwezo wala ana mamlaka ya kufanya chochote hapa chini ya jua. Jamani, mimi nitatoa nguvu wapi ya kuambia mtu kufufuka afufuke? Nitatoa nguvu wapi mimi Damaris ya kuambia mtu toka, tupa hizo vyuma na utembee, na mtu anatupa chuma na anatembea? Nitatoa hizo nguvu wapi? Sina huo uwezo. Amen.
Amen.
Lakini si watu wanatupa vyuma na wanatembea. Amen.
Amen.
Si watu wana ndoto mbaya zinaachilia watu na watu wanalala kama watoto wadogo, wanapona magonjwa fibroids kwenye madhabahu haya.
Amen.
Jamani, nitatoa hizo nguvu wapi za kuondoa fibroids?
Mimi sio daktari, mimi najua kusimama hapa na kuhubiri Yesu Kristo. Amen.
Amen.
Sijampatia mtu dawa, lakini nampatia ile mwili wa Yesu Kristo na ile damu yake, na ule mtu anapona hivyo. Jamani, hizo nguvu zimetoka wapi? Nimenenea nini hapo? Nimetoa hizo nguvu wapi za kubadilisha ile divai iache kukua divai ikuwe damu ya Yesu yenye nguvu, kitu kilicho na uhai. Amen.
Amen.
Kama sio Yesu akiwa ndani yangu, nitatoa hizo nguvu wapi mimi? Amen.
Amen.
Sema ya kwamba jamani, ikiwa ni kweli Yesu Kristo amekuchagua, anakutumia yeye mwili wako huu, yeye moja kwa moja yuko ndani yako. Ukweli, jiandae kwa kupitia mapito hapa chini ya jua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini yote yakija, sikia. Na Yesu akawaambia wanafunzi wake, jamani, sikiliza, msiogope. Amen.
Amen.
Mjue ni mimi ndani yenu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mkipigwa napigwa mimi, mkipelekwa hata kwa wakuu na kushtakiwa napelekwa mimi ndani yenu, mwili huu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anasema Yesu ananitumia tu mwili huu, jamani, ni ukweli. Asifiwe Yesu.
Amen.
Jamani, ni ukweli. Wewe unapinga, wewe ni nani? Kiumbe mwanadamu. Amen.
Amen.
Haujui chochote, funga kinywa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ambao wanajua wanashuhudia huyu Yesu, ambaye wamepatana na huyu mtu wanamshuhudia Kristo, ambaye amejua mazuri ya madhabahu haya wanamshuhudia Yesu.
Amen. Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Na Yesu Kristo tukifungu alikonipatia kilio kitabu cha Marko wa 13 akaniambia hivi, Marko 13 akaniambia hivi ya kwamba ewe mwanangu, sikia. Wakawa amekaa na wanafunzi wake pale, na Peter, James, John and Andrew wakamuuliza swali moja kwa siri, akamuuliza, Yesu, tutajuaje mambo haya yakianza kufanyika? Mambo gani? Akamuuliza hivi, wa mstari wa pili wa tatu. Now as he sat on the Mount of Olives, opposite the temple, Peter, James, John, and Andrew asked him privately, "Tell us, when will these things be, and what will be the sign when all these things will be fulfilled?" Which things? The things, and these are the things which will happen at the end time. Sikia, mimi tangu nizaliwe nikakuwa mtu mkubwa nilikuwa naambiwa dunia inaisha. Nani aliona ikiisha? Amen.
Amen.
Mimi kuna wakati nakumbuka 2000 nilikuwa naambiwa dunia inaisha. Nikasikia siku hiyo hakuna kulala, watu hawakuwa wanalala. Tulikuwa tunaambiwa kwamba dunia inaisha usiku. Dunia ikuisha. Mwanadamu, we pima kwa mawazo yako, pima kila kitu, jua kila kitu, lakini siri za Mungu huwezi ukazitambua hata kama. Amen.
Amen.
Kuna vitu ambavyo vya Mungu ni siri zake, na mambo ya Mungu inajulikana tu kiungu. Amen.
Amen.
Kiroho, kiungu. Amen.
Amen.
Hauwezi ukayajua kwa kusoma wala kwa kupima, hauwezi ukajua. Amen.
Amen.
Sijuzi kulikuwa na kitu waliita mwezi, ni jana. Mwezi mwekundu. Amen. Walisema mwezi unashikwa. Ulikuwa unashikwa na jua. Si mwezi. Mwezi ulikuwa unashikwa na jua. Amen.
Amen.
Nilisikia kuna mwezi mwekundu. Sasa watu hawako wanalala. Walikuwa wanangojea kuona huo mwezi. Na ni ukweli mwezi ulikuwa mwekundu. Amen.
Amen.
Wewe ulitoka ukaona mwezi mwekundu. Wewe ulikuwa unaona nini? Amen.
Amen.
Kila kitu kiroho, kiungu, iko na kazi, iko na maana. Amen.
Amen.
Yesu alinifundisha yote na akanionyesha yote na kazi yake yote. Na wewe mnatoka nje mnaenda kukaa nje mnaangalia mwezi mwekundu. Amen.
Amen.
Lakini Yesu ni mzuri, amejawa na uzuri wa Haleluya.
Amen. Amen. Amen.
Wewe ukiona ulikuwa unasema mwezi unashikwa, unashikwa na nini? Aje? Si wewe ni msomi, si umesoma. Wewe.
Inashikwa aje? Nini inafanya mwezi unakuwa mwekundu na inamaanisha nini kiroho? Kazi yake ni nini? Amen.
Amen.
Kila kitu kiko na kazi ya kiroho katika ulimwengu wa kiroho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikasema hivi ya kwamba jamani, sikia. Muumbaji wa hivi vitu vyote ni Mungu. Amen.
Amen.
Anavijua. Na Yesu akaniambia kwamba mwanangu, sikia. Usome wasomi wako wazuri sana.
Amen.
Lakini pia kuna wasomi wa kiroho wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wako wamegraduate kabisa. Wako maprofesa huko. Amen.
Amen.
Wako tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wako pia wamesoma sio na Mungu kiroho, wamekuwa graduates.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Graduates za Mungu wako hapa chini ya jua. Ukweli wa Mungu, wacha vitu ambavyo vinasemwa hapo chini ya jua.
Amen.
Wa Mungu mwenyewe. Wako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtu amegraduate amevalishwa kofia za kataa na Kristo.
Amen.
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 Umevalishwa vazi ya graduation kataa na Mungu. Wewe unavalisha na nani? Amen.
Amen.
Wako wamesomeshwa na Mungu kiwango hicho, wamejua mambo ya kiungu kiwango hicho. Mungu amewafunulia siri zake kiwango hicho. Asifiwe.
Amen.
Jamani, nikasema ya kwamba hebu turudi kwa maandiko tena. Yesu walipomuuliza kwamba je, tutaona nini? Je, ni ishara gani ambazo tutaziona ili tuweze kujua ya kwamba ni kweli ya kwamba mwana wa Mungu yuaja? Amen.
Amen.
Ni ishara gani hizo? Yesu Kristo akawaambia hivi. Kwa mstari wa 5 akawaambia hivi. And Jesus answering them began to say, na akaanza kunena wao, akaanza kuwaambia hivi, take heed that no one deceives you. Msije hata kamwe mkadanganyika. Amen.
Amen.
Si Mungu anajua ya kwamba kunao ambao ni wa kudanganya watu, sio wewe. Jamani, si wewe baba. Wanasema mwanadamu hata nikimpata pale nje akisema vitu zingine atahubiri, na kweli nikiangalia naona ni zero, na anazidi kuharibu na kupoteza watu kwa misiki. Mimi namwangalianga nasema jamani, najua sio wewe mwili, wewe mtoto, huyo mtu, wewe si wewe. Roho imemvaa tu na anaeneza vitu zenye hajui chenye anasema nini. Bwana asifiwe.
Amen.
Si ni kweli jamani, si mimi nikasema macho haya Yesu amenipa. Mimi niko na shida na macho yangu. Amen.
Amen.
Ukweli niko na shida na watu na hii macho hii. Sababu nikitembea nipate mtu mahali anasimama anahubiri ukweli. Mimi kitu cha kwanza jamani, sijui kwa nini naangalianga hapo, naangalianga huyu mtu sawa, anasikia kihubiri. Hebu acha niangalie chini gani. Amen.
Amen.
Nitachungulia na ukweli ni kwamba nitaona. Sasa nikiona nitasimama hapo niseme oh, oh.
Amen.
Na watu watapiga, na watu watapata wamejaa, wamesimama wengi, na wote wamevaliwa, wote ni matatizo tu, wamevaliwa na roho, na mkubwa wa hizo maroho ako hapo juu tu anaangalia na anatawala, na ni mkutano na ni wengine. Oh, niko na shida na macho. Amen.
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 Niko na shida na kwa macho yangu Yesu aliyonipa jamani, asiyefichika. Asiyefichika yeye ndiye Yesu Kristo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sio kila kinywa ambacho kinasema Mungu Mungu kinamjua Mungu wa kweli.
Amen.
Sio kila mtu ambaye anasimama anahubiri Injili ya Yesu, sio wote. Amen.
Amen.
Na Yesu akawaambia hivi, alianza tu na kuwaambia jamani, mstari wa 5, msije mkadanganyika. Sikilizeni, msije mkadanganyika, msije mkapotoshwa. Amen.
Amen.
Na mstari wa 6 akawaambia hivi, for many will come in my name saying I am he, and will deceive many. Amen.
Amen.
Watakuja wengi ambao watamhubiri Yesu, watasema ni Yesu Kristo ambaye amewatuma, lakini hayuko hapa. Yesu si alijua haya yote?
Aliyajua yote hayo. Na ndipo akawaambia kwamba watakuja wengi, watanitanisha na jina langu, mimi Mungu, na mimi siko hapo, wala siwajui. Bwana Yesu na hebu afungue watu wake.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Afungue watu wake. Yesu afungue watu wake na afungue kanisa lake la kweli.
Amen.
Yesu alijua yote yatatendeka. Ndipo akawajibu wanafunzi wake na akawaambia kwamba watakuja ambao watajitanisha na jina langu na wataweza kupoteza wengi. Amen.
Amen.
Watapoteza wengi tu. Amen. They and will deceive many.
Amen.
But when you hear of wars and rumors of wars, do not be troubled, for such things must happen, but the end is not yet. Amen.
Amen.
Bado tuko mbali sana ambao wanasema ya kwamba dunia inaisha. Mwingine nasikianga akisema repent, repent, God is coming. Oh, Jesus is coming, Jesus is coming. Yaani anakuja kesho. Repent. Repent. Ukifanya kitu kinaitwa kutubu, unatubu wewe. Na ukitubu, kwani wale watu walianza kuambiwa watubu kwa sababu dunia inaisha, Yesu anakuja, wakatubu wakingojea Yesu na Yesu bado hajafika, si walichoka?
Amen.
Waliambiwa anakuja. Amen.
Amen.
Ukiambiwa anakuja, wewe unajua vile niliambiwa dunia inaisha, tulikuwa tunaambiwa na tulikuwa wadogo. Nakumbuka tulikuwa wadogo sana. Pete nilikuwa na miaka 20. Tuliambiwa hivi, dunia inaisha, mkubali Yesu Kristo. Nilinua mikono yangu yote miwili mtu nikakubali Yesu. Nikamkubali Yesu kwa sababu naogopa kwenda kuchomeka, sitaki kwenda motoni. Amen.
Amen.
Sitaki kwenda kuchomeka, sitaki kwenda kwa shetani. Niliinua mikono yangu miwili na nikaombewa. Nikaambiwa, nikasema nimeokoka, lakini kesho ndio dhambi. Sikujua maana ya wokovu ni nini. Amen. Niliokoka kwa sababu niliogopa.
Amen.
Sababu niliambiwa dunia inaisha. Ambao unaambiwa repent, Jesus is coming. Umerepent tangia the year 2000, leo ni the year 2025. How many years? 25 years. Wewe si umeshachoka na kungoja Yesu. Yesu akasema hivi, sikia, ni vyema sana. Ukitubu dhambi zako, unatubu na unaanza kuishi maisha mapya ya kiungu, maisha mapya ya Kikristo, ukimngoja Yesu.
Amen.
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 Maisha mapya, maisha mapya. Kuna kitu nasema. Amen.
Amen.
Wewe unaanza kuishi nini?
Maisha mapya.
Maisha mapya. Hiyo. Amen.
Amen.
Una wako huwa umewachana na ya kale yote yamepita na umeutazama. Sasa umekanyanga mwanzo mpya, maisha mapya ya kiungu ya Kikristo. Amen.
Amen.
Wakati ambapo umetubu dhambi zako zote na makosa na umeamua kumwishia huyu Yesu, umtumikie huyu Kristo Yesu, jamani, si ufanye hivyo na ujue ya kwamba ikiwa kweli umeamua ndani ya moyo wako kutubu dhambi zako zote na makosa na kumwishia huyu Yesu, mwishie huyo Yesu Kristo, ishi maisha mapya kama ishi new life.
Amen. Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Amen. Amen. Ni Yesu Kristo ambaye anayafanya haya yote.
Amen.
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 Ukitubu mbele za Yesu Kristo na mkubali Yesu Kristo ndani ya moyo wako, jamani, wewe wanasema umekuwa kiumbe kipya.
Kipya.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Umekuwa kiumbe kipya na maisha yako kuanzia hapo yanachukua mkondo mwingine wa kiungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Dhambi sio yako, magonjwa sio yako, unakuwa kiumbe kipya, unaishi maisha mapya, maisha ya new life. Amen.
Amen.
Maisha ya Yesu. Na akawaambia hivi ya kwamba jamani, mkiyaona haya jamani, msikie, msije mkapotezwa kwa wengi, kwa sababu wengi watainuka na watasema nimewatuma, watasema ya kwamba wao wananihubiri mimi Mungu, wala siwajui, wala siwatambui, wala siko hapa. Siku moja Mungu aliniambia kitu na nikamuuliza swali, kwa sababu mimi Mungu si Aliniambia niulize kila kitu, nitakujibu kila kitu mwanangu. Amen.
Amen.
Mimi Mungu niuliza kila kitu. Mimi nauliza Mungu kila kitu na Mungu unijibu kila kitu pia. Amen.
Amen.
Mungu wakati ambapo aliniambia kwamba mtoto wangu nakulea mimi, nimekupa madhabahu na kutengeneza na kulea mimi Mungu, fanana na mimi. Kuna mtu kusema kweli sijasamehe mpaka leo. Sasa jana Mungu akaniambia, mawazo yangu ikaenda huko. Mungu akaniambia, mtoto wangu msamehe. Ni kwa nini sijamsamehe? Amenikwaza sana. Amen.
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 Yuko. Sasa ni mtu Mungu anamjua. Bwana asifiwe.
Amen.
Mungu akaniambia, mwanangu, nimekulea, fanana na mimi vile nilivyo, nimejawa na msamaha tele, msamehe. Mungu anajua sijaachilia. Kwa nini? Sikutarajia yale ambayo yalitokea. Ukweli ndio. Amen.
Amen.
Sikutarajia nene vile alivyonena, sababu najua. Amen.
Amen.
Huu mwili ni wa Yesu, akili ni za Yesu, roho ni ya Yesu, afanye atakavyo. Amen.
Amen.
Sikia, aliponiambia kwamba mwanangu, niulize kila kitu na mimi nitakujibu kila kitu. Amen.
Amen.
Mimi husema ya kwamba unena na Mungu kwa kama rafiki yangu. Amen.
Amen.
Mungu unena na mimi kama mimi napiga story na Mungu na nacheka na yeye. Wewe unacheka na maroho na unaenda hapo kwa YouTube unaandika uchafu. Unacheka na maroho na kuchekesha na inakulisha. Mimi nanena na Kristo Yesu. Amen.
Amen.
Huyu ambaye amenifanya mimi niwe jinsi, ambaye hawezi kubali nikagonjeka, sikunywi dawa. Wewe si unakunywa dawa kila siku na ukiamka na hasira zako kwa sababu umemeza dawa za HIV, unaandika hapo. Kuja hapa Yesu atakuponya bure na utasahau hizo dawa zako za kansa. Amen.
Amen.
Kwa sababu aliye ndani yangu ndiye ambaye sio ya wa magonjwa, sio wa mauti. Siwezi nikaota. Huu mwili wangu hupumziki, roho yangu iwezi ikapumzika vile. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi sijui kitu kinaitwa kulala usingizi. Mimi nalalanga, lakini utaona mwili wangu umejilaza, lakini roho yangu iko wazi, iko on. Roho yangu haijawahi kupumzika. Na anyway, haifai kupumzika. Amen.
Amen.
Ukienda kulala unalala, unakuja kubebwa hata na kiti. Usipomwagiliwa maji uanguki. Na unaamka unaandika chako. Wachana hiyo YouTube channel yangu wewe. Wewe wachana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu akiwa ndani yangu akaniambia ya kwamba mwanangu, niulize kila kitu, nitakujibu kila kitu vile vile. Amen.
Amen.
Mimi humuuliza Mungu kila kitu, ukweli ndio, na Mungu unijibu kila kitu vile vile. Haleluya.
Amen.
Mungu hakuna kitu anaweza akanificha, wala mimi hakuna kitu ambacho ninaweza nikakosa kumuuliza Mungu. Mimi naweza muuliza Mungu anything, anything, na ananijibu yote hivyo. Zingine ananijibu na ananichekelea na ananichekesha na tunacheka. Nikiwa kwa nyumba yangu na ananipata nacheka, wewe utasema nacheka na nani? Si mwingine atasema unacheka na mashetani. Nacheka na Kristo Yesu. Amen.
Amen.
Nacheka mpaka naanguka, nacheka serious na Mungu ananichekesha. Sababu nikicheka sana nauliza mwanangu, hujacheka siku nyingi, ukweli sijacheka. Kwa nini mtoto wangu? Cheka, ishi. Amen.
Amen.
Mungu pia hataki hiyo seriousness nyingine mpaka unakuwa mgumu, unakaa kama kitu kingine ati unahubiri Yesu. Ah. Yesu ni mzuri tu, amen.
Amen.
Si alituumba, amen.
Amen.
Anatamani pia na sisi tuishi.
Amen.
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 Tu vyombo vyake ambavyo amechagua hapa chini ya jua.
Amen.
Nikasema Mungu akaniambia hivi, mwanangu, sio nyingi, sio wengi, ni wachache sana. Na Ni kwa ajili ya neema yake tu. Amen.
Amen.
Kwa ajili ya neema. Mimi nikikaa hivi wanasema kitu kimoja. Ni kwa ajili ya neema ya Yesu Kristo peke yake. Niko vile nilivyo. Situmii madawa. Niliyekuwa na shida ya tumbo ya uzazi. Mimi niliyekuwa naota na ndoto chafu na maroho na kulalishwa na maroho, jamani, nikakuwa na shida za kizazi, tumbo ya uzazi. Ninalala na maroho usiku wa manane. Waume wa usiku, niulize kuhusu waume wa usiku, nitakuelezea wewe tu. Amen.
Amen.
Mimi nimepitia mapito makali. Leo hii niko na uhai wa Yesu. Simezi dawa hata moja.
Amen.
Sigonjeki na siwezi gonjeka.
Amen. Amen.
Mimi ninasichoki na nikichoka mwili, Yesu niambia mtoto wangu, enda pumzika.
Amen.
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 Nikipumzika nikiamka, jamani niko sawa kabisa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Juzi nilifanya kazi nyingi mara na nikawa nimetoka ukweli. Jamani, nikaanza kusikia ni kama nasikia kuchoka, kuchoka kweli. Na nikasema hivi, Yesu, unajua ibada nilikuwa na ibada ya kufanya. Amen.
Amen.
Niko na service. Amenipatia madhabahu. Yesu akaniambia, mwanangu, pumzika. Amen.
Amen.
Nilipoenda nikapumzika kwa masaa 3, niliamuka, hakuna kitu nasikia na sijui ilienda wapi. Yesu alikuwa.
Amen. Amen.
Okay, ukianza kusikia kichwa umekimbia dawa, ukienda uvimbe umetokea, kansa imetokea, na unasikia injili ya Yesu Kristo inahubiriwa ya kweli, unasikia kabisa kuna kitu kinaitwa damu ya Yesu Kristo na kumenya mwili wake na kuponya kansa, inaenda kufukuza kansa, kuua kansa, na unakaa hapo ukaa. Amen.
Amen.
Ambao wanafika wanakombolewa wao, wanapona wao tu. Amen.
Amen.
Wanapona wao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nilisema kwamba jamani, Yesu aliniambia hivi, hii madhabahu sio ya watu ambao wana matatizo. Amen. Na hivyo ndivyo aliniambia, na hivyo ndivyo nimeona, na hivyo ndivyo nimeamini. Niliamini, hayo ndio yanayaona ambao wanaingianga kwa hii madhabahu hii ya Nairobi Altar. Madhabahu haya Newlife Church Nairobi Altar, huku Korompoi, Kitengela, jamani, sio watu ambao wana shida. Amen.
Amen.
Ni wenye matatizo peke yake ndio fika. Matatizo ya ndoa, matatizo ya utasa, matatizo ya watoto wao kufeli mitihani, matatizo ya magonjwa. Amen.
Amen.
Matatizo ambao wako na matatizo ya mambo. Amen. Hao ndio fika huko. Wewe usipofika, wewe huna shida. Amen.
Amen.
Hii madhabahu ya wenye matatizo, sivyo ndio Yesu aliniambia kwa kinywa chake, sio kinywa cha mtu. Amen.
Amen.
Na neema inayofanya kazi hapa, inayoponya watu hapa, anayokota vyuma hapa, sio kwa ajili ya neema ya mtu mwingine mahali mwanadamu aliyeumbwa mwili. Amen.
Amen.
Ni Mungu mwenyewe anaponya watu wake, kwa sababu madhabahu haya ni yake.
Amen.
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 Yeye ndiye anaokota vyuma, yeye ndiye anaponya, yeye ndiye anabadilisha, yeye ndiye alikausha fibroids, yeye ndiye alikausha shida za mgongo, yeye ndiye ambaye anaponya watu wake.
Amen.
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 Yeye aliokota vyuma. Wewe ambaye unakaa na kusema ya kwamba mambo mengine sitaki kwenda huko, hiyo ni neema ya mtu inafanyika kazi huko. Na je, bali neema ya Mungu iko? Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Akasema ya kwamba jamani, Yesu Kristo akasema hivi, turudi kwa maandiko tu, sitaki kwenda sana nje leo sababu ibada hizi ni za Yesu Kristo, na sije nikasema mambo mengi nikakosa mwelekeo wa Yesu. Amen.
Amen.
Hadi ni Yesu Kristo. Tusome mstari wa 8. Verse 8. For nation will rise against nation, and kingdom against kingdom, and there will be earthquakes in various places, and there will be famines and troubles. These are the beginnings of sorrows. Amen.
Amen.
Yesu alituambia kwamba kabla ujio wake lazima ataachilia mapigo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lazima Yesu Kristo ataachilia mapigo.
Ambazo hizo ambazo nimezitaja pale, utasikia mitetemeko. Wakati utasikia mitetemeko inatokea, utasikia mataifa yanainukiana. Amen.
Amen.
Sikudanganya. Yesu anasema hivi, those are first kingdom against the kingdom, and there will be earthquakes in various places, and there will be famines and troubles. These are the beginnings of sorrows. Hallelujah.
Amen.
Yako tunayacha tu. Amen.
Amen.
Na ndipo Yesu akaniambia hivi, mwanangu, natamani injili yangu na ifikie wengi ulimwenguni.
Amen.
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 Wengi ulimwenguni. Hajaniambia Kitengela, hajaniambia Korompoi, wala hajaniambia Nairobi, hajaniambia Afrika, hajaniambia East Africa. Aliniambia injili yangu yake anatamani na ifikie wengi ulimwenguni. Itawafikiaje kama yeye hatachipua nyota zake zingine ulimwenguni? Amen.
Amen.
Zieneze injili yake.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anaweza tu akachagua yule ampendaye. Amen.
Amen.
Na nikasema Yesu akanionyesha, jamani, anaandaa nyota zake hapa chini ya jua. Nyota ngapi? Sitakwambia nambari. Naijua mimi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nyota ambazo ziko na nambari. Amen.
Amen.
Kila mtu ni watu wangapi? Alafu ichipuke ulimwenguni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kona zote na pembe nne za ulimwengu, injili ya Yesu Kristo itapenya kama risasi. Amen.
Amen.
Ni upepo unaovuma, hausimamishwi na chochote kile. Ni upepo wa Mungu, ni injili ya Kristo Yesu.
Amen.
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 Mimi ukiniambia utanisimamisha, utanituma kwenye jangwa nikose kuhubiri, nitakwambia hivi, nitume hapo uone kama sitahubiri. Ukiniambia enda katikati ya mafuriko, mahali ambapo mvua inanyesha, sikudanganyi, nitasimama hapo na sitataka hizi vitu zinaitwa microphones. Amen.
Amen.
Chukueni hizi vitu kando. Nitasimama hapo, nitahubiri Yesu, nitaabudu Yesu kwa maabudu ambayo amenipa mimi, nyimbo zake hapo katikati ya mvua.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Si nimefanya hivyo kule Lang'ata mara nyingi. Amen.
Amen.
Na nilinyeshewa vizuri nikimhubiri Yesu Kristo kwa mvua kubwa, nikalowa kila kitu. Hapo ndipo Biblia yangu ilishika basi. Amen.
Amen.
Nikahubiri Yesu Kristo na mvua ikakuja. Nilikuwa nimetoka na spika yangu nahubiri Yesu Kristo pale maeneo ya Lang'ata kule, kabla nilete madhabahu. Nikahubiri Yesu, mvua ikakuja, sisimami. Amen.
Amen.
Nilihubiri, nilipomaliza, mvua ilipokuwa nyingi, nikaacha kuhubiri, nikaanza kuabudu Yesu katikati ya mvua, na radi zinapiga na upepo unavuma, lakini hapo nimeinama mbele za Yesu Kristo namwimbia maabudu yake. Haleluya!
Amen.
Niliimba na nikamaliza na nikaenda. Nilipofika nilikuwa kiwango kingine.
Amen.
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 Sikuwahi toa kamasi hata moja eti nimeshikwa na homa. Sikuwahi laza hata siku. Sikuwahi sema naumia hata na kitu. Wewe ukinyeshewa kwa masaa, wengine watangojeka zaidi mpaka wanaenda kulazwa. Amen.
Amen.
Lakini Yesu ni mzuri. Nilikuwa na mwabudu yeye. Amen.
Amen.
Nilikuwa na nena na yeye moja kwa moja, hata kwa mvua. Yesu unena na mimi kwa mvua, hata kwenye kwa jua, nikitazama jua, Yesu unena na mimi. Wewe unanena na Mungu wapi? Wewe unanena yeye wapi? Sikuja nikugawie neema.
Amen.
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 Njoo nikugawie neema. Mimi kwa kutazama mwezi, neno Yesu
Amen.
ni viumbe vyake. Amen.
Amen.
Unanena na Mungu wapi? Wewe wapi? Wapi? Wengine lazima waende kwa madhabahu, ni wachungaji. Apande kwa madhabahu ndio Mungu akunene na yeye. Amen.
Amen.
Vizuri. Mungu atupatie neema hii yote sote hapa chini ya jua. Amen.
Amen.
Akaniambia kwamba hapatii kila mtu, anampatia yule ampendaye, yule amchaguaye yeye. Amen.
Amen.
Ni neema ya Yesu tu, ni kwa ajili ya neema ya Yesu Kristo, ni kwa ajili ya neema ya Kristo Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Akasema ya kwamba jamani, mnapoona ishara hizi ni mjue ya kwamba huo ndio mwanzo wa matatizo ambayo yaja. Amen.
Amen.
Kumbuka hapa aliulizwa, je, ni tutajuaje ujio wako? Na hapo alikuwa anawajibu wanafunzi wake na verse 9 akasema hivi. Let us read verse 9. But watch out for yourselves, for they will deliver you up in councils, and you will be beaten in the synagogues. You will be brought before rulers and kings for my sake, for a testimony to them. Amen.
Amen.
Kwa ajili ya ushuhuda wao.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ambaye anamwabudu Yesu Kristo katika roho na kweli, ambaye Yesu Kristo amemuita katika ukweli kabisa, Mungu ndiye amemuita. Jamani, lazima utapitia mapito. Amen.
Amen.
Na Yesu akawa anawaambia muangalie, lakini akawaambia ya kwamba huo mstari wa 9, lazima mutapitia mapito makali, watawashika, watawapiga hata kwenye makanisa yenu. Amen.
Amen.
Watapiga kwa sababu hawatakuwa wanawapiga ninyi, wanapiga injili yangu ambayo mnaihubiri.
Amen.
Ninyi watumishi wangu. Amen.
Amen.
Ambaye amewaita. Amen.
Amen.
Mungu kama ametuchagua jamani, wewe unaona ya mangapi? Sikule Lang'ata niliambiwa funga hiyo kanisa, hatuitaki hapa. Amen.
Amen.
Wewe ushaenda mahali ukafungua kanisa na ukaambiwa funga, hatuitaki hapa. Hawezi ambiwa. Kwa nini? Kama mko chama ni moja, si chama ni moja? Chama ni moja, chama ni moja. Amen.
Amen.
Uko katika chama kingine, unawasumbua hao, watakutoa. Amen.
Amen.
Lang'ata niliambiwa aje? Hatutaki hiyo kanisa hapo. Sasa na vile niliambiwa hivyo, na mwenye ameniretisha nyumba mpaka anasema anaenda kuita polisi. Naenda kuita kanju, naenda kuita sijui polisi. Nikawaambia, enda waitane. Nilichoka hata mimi. Mimi pia niko na kiburi tena zaidi. Nikiliona na mtu mahali. Amen.
Amen.
Sikudanganya. Enda ukamwite. Si mimi nilikuwa mtu, nilikuwa nauza mtumba zangu, nilikuwa mwenye dhambi, nilikuwa mbaya, nilikuwa na maisha yangu ya kawaida. Aliyenipatia madhabahu, aliyenipatia hiyo kanisa, hii madhabahu, hii vazi, ambaye amenifanya jinsi, ambaye anakomboa watu, anaponya watu, si ndio mwenye madhabahu?
Amen.
Na si yako hapo. Enda uite polisi wakuje wapate mwenye madhabahu hapo. Hatoki na hajawahi toka.
Amen.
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 Hajawahi toka. Haleluya.
Amen.
Sio kwamba kanisa ilikuwa mbaya. Kule kumejaa kelele na makanisa mengi. Lakini mali Yesu alijitolea madhabahu haya. Singeweza kwa madhabahu sio kanisa. Jamani, huwa nasema jamani, hii si kanisa, ni madhabahu ya Mungu. Amen.
Amen.
Madhabahu sio kanisa ambao unaendesha unaenda popote pale unataka. Ati ujenge hapa utuambiwe hapa umekuwa itoshei hapa, songesha pale, uone ingine hall ingine. Kulikuwa kumejaa hall kweli?
Kweli.
Si kumejaa hall. Si tungetoa hapa tupeleke tuchukue hall hapo nje. Hapana. Mungu alitenga mwenyewe kwa mkono wake. Nitahamisha aje nipeleke huko wale nje na hajaniambia hivyo. Amen.
Amen.
Wale watu waliponiambia toa hapa tutaki kanisa, nikawaambia hivi, ni sawa, nimesikia. Si Mungu hapa hapa na nasikia, si mwenye madhabahu hapa. Mimi sikumwambia atenge hapa. Amen.
Amen.
Naite Kitengela na niko Lang'ata. Amen.
Amen.
Akaniambia mwanangu, masaa imefika na wakati madhabahu inaenda mahali pake. Amen.
Amen.
Mahali pake Kitengela.
Amen.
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 Nikamuuliza Mungu, sijawahi jua Kitengela. Mungu alinionyesha Kitengela kwa hapa. Amen.
Amen.
Leo hii tuko hapa tunamwabudu Yesu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kule makanisa ni mengi mengi kabisa. Anatoa hapa anapeleka pale, akiona imekuwa kubwa anapeleka kule, akikosana na yule anapeleka pale. Hii haifanywi hivyo jamani. Mimi ndio usema ya kwamba ushaona pasta wapi anavaa hivi? Ushamwona chini ya jua hakuna. Hii.
Yangu ni sijui ni sio dera yangu ni hiyo ndani ya Yesu, kweli ya Yesu Kristo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kunaye Mungu mwenye madhabahu.
Amen.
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 Yuko, hajawahi toka, hajawahi wacha madhabahu yake na hatawahi wacha unless nimekosea Mungu kitu pale kubwa sana, kubwa, na siwezi tamani hayo. Haleluya.
Amen.
Nitakaa chini ya nyayo zake, kivuli chake kikinibeba, akiwa mwamba wa uhai wangu, akiwa mwanga na taa ya miguu yangu, ataniongoza.
Amen.
Anibebe kama tai ilivyobeba vifaranga vyake mpaka juu kwenye mlima. Bwana asifiwe.
Amen.
Anifiche chini ya mabawa yake tu, kila siku, kila saa na kila dakika.
Amen.
Nimwabudu yeye, nimtumikie yeye, nitumike madhabahuni pake kama chombo chake tu, apitishe ujumbe wake, wafikie watu wake, awakomboe, awafufue, awapatie viungo vipya ambao viungo vyao vimekufa, vimeharibika, awaumbe mwanadamu aumbe tena. Amen.
Amen.
Na akawajibu akawaambia wanafunzi wake hivi ya kwamba jamani, mkiona haya na hebu mjue ya kwamba ni ishara tu na zimeanza. Amen.
Amen.
Akamwambia lakini muwe waangalifu, but watch out for yourselves, for they will deliver you up in councils and you will be beaten in the synagogues. You will be brought before rulers and kings for my sake. Amen. For a testimony to them. Amen.
Amen.
Mtapitia mapito, hebu jiandae tu. Amen.
Amen.
Mtashikwa, makanisa yenu yatafungwa, mtafikia kiwango ya kwamba jamani, mtapelekwa hata katika wakuu. Amen.
Amen.
Ama wakubwa, mwende muulizwe maswali jamani. Na akawaambia, nisikia huo mstari wa 10 ile unasema verse 10, and the gospel must first be preached to all nations. Amen.
Amen.
Ujumbe ama ujumbe, verse 10, and the gospel must be preached to all nations. But when they arrest you and deliver you up, do not worry beforehand or premeditate what you will speak, but whatever is given you in that hour, speak out. Amen.
Amen.
The Holy Spirit will, the Holy Spirit, but the Holy Spirit, for it is now, it is not you who speak, but the Holy Spirit. Amen.
Amen.
Injili ya Yesu Kristo lazima kwanza ikahubiriwe. Amen.
Amen.
Nasikia. Yesu alikuwa anajua kuna kupingwa kwa injili yake ya kweli, si eti hakujua. Asiwezi.
Amen.
Hauwezi ukamficha Mungu chochote. Wala sema ya kwamba jamani, wewe utaficha Mungu nini? Kumbuka yeye ndio mwanzo, alikuwako kabla kila kitu kwako. Yeye ndiye atakayekuwa. Amen.
Amen.
Hakuna kitu Mungu hawezi akajua. Aliyajua haya ambayo yanatendeka leo hii. Amen.
Amen.
Ambao wanamwabudu Mungu, wanahubiri injili ya Yesu Kristo ya ukweli, wanapingwa wala mpaka kiwango makanisa yanafungwa, lakini utafungwa na itafunguliwa kwa sababu sio ya mtu mwenyewe.
Amen.
Yuko na mwenyewe atafungua kanisa lake.
Amen.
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 Mwenyewe yuko na mwenyewe atafungua madhabahu yake azidi kuponya na kukomboa watu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wewe pinga mwanadamu, enda hata huko kwa polisi, enda itana huko kama hiyo walakati. Amen.
Amen.
Sikudanganya. Injili ya Yesu Kristo itasonga tu. Itasonga. Na utajua vile itasonga. Amen.
Amen.
Kwa pesa zake yule mama nilimwambia, enda lipa pesa. Nilisikia analipanga pesa. Enda lipa. Leo hii, si madhabahu ilikuja huko. Wanakufa huko wanazika kila wakati. Kila wakati Lang'ata, siku za endeni mkaulize huko. Kivuli kilienda kilienda. Madhabahu ilienda ilienda. Huko. Amen.
Amen.
Huko ni uhai wa Yesu tu. Uhai wa Yesu. Uhai wa Yesu Kristo.
Amen.
Akawa anaambia kwamba ni mjiandae, lakini kwa kabla ya haya yote Lazima kwanza injili ya Yesu Kristo ya kweli iweze kuhubiriwa kwa mataifa.
Amen.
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 Na ipenye jamani, muda ni kidogo, wakati ni mchache. Hebu tumhubiri Yesu Kristo.
Amen.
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 Nikifunga macho haya, injili ya Yesu Kristo itahubiriwa. Ukweli haitahubiriwa. Ndio naanza kukita mizizi. Je, huu mti utamea lini? Uanze kukua lini? Uanze kukua na matunda lini? Ni lini ambaye tutakaa jamani, tutaanza kuvuna matunda ya mti wa uzima? Injili ya Yesu Kristo itapenya lini? Ikiwa Yesu Kristo anainua nyota yake na zinapingwa hapa chini ya jua. Pinga, pinga wewe mtu. Yesu yuko na ambaye kweli ameinuliwa na Mungu, hajajiinua mwenyewe, atalala na kuota kwa ndoto zake, akaamka akaenda kupima kitu kama hii, akavaa na kushika microphone na kufunga biashara zake. Ikiwa kabisa kabisa yule mtu ni Mungu amemwita, sikudanganya, itapenya, itapenya.
Amen.
Huyu aliye ndani ya huyo mtu atapeleka injili yake apendavyo yeye, atafunika madhabahu yake apendavyo yeye.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikasema jamani, yuko Mungu, yuko Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Azidi kuchukua nyota zake, atumie kwa ajili ya kazi yake, apeleke injili yake apendavyo.
Amen. Amen. Amen.
Tufike tusome hicho huo mstari wa 11. But when they arrest you and deliver you up, do not worry. They are beforehand or premeditate what you will speak, but whatever is given you is in that hour, speak out, for it is not you who speak, but the Holy Spirit in you. Amen.
Amen.
Mara ngapi ambako unapitia mapito, unakatazwa vitu vingi, unakatazwa hata kuhubiri mali, unakatazwa hata kuhubiri injili ya Yesu Kristo. Lakini Yesu Kristo anasema hivi, jamani, hata kwa chochote hicho, kwa chochote yule atakayekuuliza hata maswali mazito, jamani, usiwe wewe utakayenena, sababu sio wewe mara tena aliye ndani yako ambaye ni Kristo Yesu, ambaye alikuchagua, ambaye alikuita, ambaye unamtumikia wewe Yesu, ndiye ndani yako. Kile ambacho utapewa na Mungu nene, hebu nena hicho. Nikamwambia Yesu, siyo ni yangu. Amen.
Amen.
Siyo ni yangu tu. Haleluya.
Amen.
Sasa huwa nasema kwamba mimi nikasema nisimamishwe katikati ya jua kali. Mimi msinipatie mwavuli, sijui kutembea na mwavuli. Amen.
Amen.
Nitahubiri Yesu kwa masaa hapo, na sitachoka na sitauta ndani ya kiti cha mwavuli. Katikati ya mvua nitamhubiri Yesu, kwenye upepo mkali nitamhubiri Kristo, katikati ya jangwa nitamhubiri Mungu, juu kwa milima nitamhubiri Yesu, na katikati ya misitu nitakuabudu Yesu.
Amen.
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 Mungu amenifanya ninaweza mimi ni mtu ninaweza kaa katika mazingira yoyote ile. Amen.
Amen.
Na iwezi ikanidhuru kabisa. Ukweli ndio. Yesu anatuambia hivi, hata kwa yote, ulizwa maswali, pitishiwa mapito, kejeliwa, chekelewa, kataliwa, fungiwa hata kanisa. Usijali. Mwana wa Mungu ambaye amekuchagua, sikia. Usinene wewe wala usianze kujiuliza nitajibu nini hapa.
Ambacho utapewa na Mungu huyo ambaye alikuita ndicho utajibu, na itakuwa final, final and final. Amen.
Amen.
Sababu sio wewe kwa mawazo yako. Mungu akasema ya kwamba kile ambacho utapewa ndicho utanena, kwa sababu haitakuwa ni wewe tena, ni Roho wa Mungu ambaye atanena ndani yako. Amen.
Amen.
Mimi nikiwa nimeambiwa hivyo na Mungu, jamani, siukuje uniulize maswali. Njoo. Kuja. Njoo tu niulize. Nitakwambia kaa hapo na nikae hapo. Niulize, sikudanganya. Nitakujibu yote na yangu ndio utasikia. Amen.
Amen.
Mstari wa 12. And now brother will betray brother to death, and a father his son, and children will rise up against parents and cause them to be put to death. And you will be hated by all for my name's sake. But she who endures to the end shall be saved.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Utachukiwa, utakataliwa, utatupiliwa mbali. Amen.
Amen.
Lakini ambaye utazidi kumwamini Yesu, ambaye utasimama na Yesu, ambaye utamwamini aliyekuita, jamani, na unamtumikia, sikia, utaweza kuwa sawa na salama chini ya Yesu Kristo.
Amen.
Utakuwa umekombolewa na Kristo Yesu. Amen.
Amen.
Ambaye unapitia mapito na unafanya huduma na ni huduma ya Mungu kweli, sikia, haijalishi, usije ukakuja chini, usije ukajiuliza maswali na kusema ya kwamba ni kweli Mungu aliniita, nafanya kazi na huduma yake hii, lakini sioni chochote wala haina upenyo. Sikia, aliyekuita ndiye atakupatia huo upenyo tu.
Amen.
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 Yeye si alikuita, alijua mbele vile kuko. Jamani, mimi hata vile nilivyo hivi, vile unaniona ninakaa na vile unaniona niko kwenye madhabahu, jamani, Mungu aliniambia hizi vitu kitambo, mwezi mwaka uliopita. Amen.
Amen.
Nilijua haya yote. Amen.
Amen.
Ambao wewe unasema sitaki kwenda hapo. Amen.
Amen.
Sitaki kwenda hapo. Vile nilivyo mimi, hakuna kitu ambacho mimi Mungu hakuwa ameniandaa kitatokea. Hakuna. Mimi Mungu niambia kila kitu kabla kitendeke. Amen.
Amen.
Kitambo tuko mwaka, tuko 2025 mwezi wa 9. Mimi Mungu aliniambia, ilikuwa ni mwanzo wa mwaka huu, mwaka mwezi wa 2 huu, aliniambia wakati kama huu utafika. Amen.
Amen.
Sasa mimi niko tayari kwa kila kitu. Sasa wewe ukiniambia ati mimi najua kesho yangu itakuwa, na nilikuwa nasema eli ambaye anajua aendako. Amen.
Amen.
Eli unajua uendako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuliko kutembea katikati ya giza kuu, wewe hujui unaenda wapi na unaomba Mungu kila siku na Mungu akuonyeshi kesho yako. Mimi Mungu amenionyesha mpaka maisha yangu, mpaka kufa kwangu. Najua. Amen.
Amen.
Najua nitakuwa miaka, nitakuwa mzee kiwango gani ama ninajua. Najua. Mungu si ashanionyesha yote. Amen.
Amen.
Hii huduma Mungu ameshaniambia yapitia yapi ndio ifike wapi na ikifika wapi itakuwaje. Mungu si ananiambia kila kitu. Si ni madhabahu yake, si ni huduma yake aliyenipa. Amen.
Amen. Amen.
Kipi ambacho Bwana asifiwe, Mungu hawezi akanificha. Amen.
Amen.
Urafiki ya Mungu kiwango gani au ambayo hawezi akakuficha kitu ambacho kinakuja katika maisha yako ama maisha wanao. Amen.
Amen.
Mimi najua maisha ya watoto wangu yote. Yote, hakuna hata moja sijui. Amen.
Amen.
Si Mungu amenifichulia. Kwa nini? Kusema kweli Mungu anifichi. Amen.
Amen.
Mungu niambia yote. Na ikiwa Mungu niambia yote, wewe Mungu atakwambia. Wewe Mungu akupe neema. Amen.
Akupatie neema. Na kama hawezi kukupatia neema, tafuta wenye wana neema wakugawia hiyo neema, hata angalau uanze kuona, hata uone uwe na macho kidogo ya kiroho. Ndio napiga kifua na wanapiga kifua, ukweli wa kugiza, hawana hata macho kale kadogo kwa kiroho. Amen.
Amen.
Mimi nimelea mtu hapa na ako na macho makali. Jamani, mimi nakusikia vizuri. Amen.
Amen.
Mimi pia niko na mtoto wangu nimelea hapa. Natembea nikisikia vizuri. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Atakuona. Mimi nzuri amenyamaza, ananga maneno mengi, si kasuku sana. Na hata kwambia. Amen.
Amen.
Si Yesu ni mzuri.
Amen.
Asifiwe Yesu.
Amen.
Ni mzuri sana.
Amen.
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 Niliposema ya kwamba wewe unapiga kifua, una shout, una Pole. Ndio ukweli. Amen.
Amen.
Niko naye mtoto wangu hapa, nimemlea vizuri kwa ugumu, kwa ukali. Pia anataka kukua simba na kiburi kama yangu tu, moja kwa moja. Amen. Lakini yeye haonyeshi kiburi sababu yeye ni mpole. Sasa mimi nitakwambia ukweli tu. Amen.
Amen.
Najua ambaye amenilea mimi, sijalelewa na mtu, nimelelewa na Mungu. Na Mungu hajanilea kwa kama mwanadamu, kwa upole. Amen.
Amen.
Mungu hajanilea kwa upole hata kidogo. Amelea kwa ukali. Sababu Mungu sio mwanadamu bwana. Amen.
Amen.
Mungu sio mwanadamu. Aliponiita nikaitika. Aliponiita mimi Damaris, akaniambia hivi, nimekuchagua nikutumie kwa ajili ya watu wangu, kwa ajili ya ulimwengu. Hakuniambia nitakutumia wewe na mume wako, wewe na mtoto wako, wewe na rafiki yako. Aliniambia nimekuchagua Damaris nikutumie kwa ajili ya watu wa ulimwengu.
Amen.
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 Nilisikia hiyo peke yangu, hakuna mtu mwingine alisikia. Amen.
Amen.
Nikamwambia Yesu, baba yangu amesikia. The year 2023 mwezi wa 10 tarehe 7 haukuwako wala hukusikia wala hukujua. Amen.
Amen.
Kutoka hiyo siku sikukuwa mtu wa kawaida. Yesu akawa ananilea kwa ukali, akaanza kufika kiwango, akaanza kunifundisha, akaniambia funga, hakuna kuomba, funga na kuomba, hakuna kukula, hakuna kukunywa, hakuna kuvaa hizi, navuliwa manguo moja kwa moja. Usivae hizi sio zako, hizi maua sio zako, hizi rangi sio zako. Wewe haukukua na usi wewe uliniambia toa. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Acha nifanye kazi ya Yesu Kristo aliyeniita. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni wengi lakini wachache ambao huitakiri sauti na kuitii. Wachache sana.
Amen.
Mwanzo nikakumbuka nikiwa kwa hiyo hali nikaanza kusema hii ni ngumu. Yesu akaniambia sababu uko ndani, Mungu sikia uko ndani. Akaniuliza, mwanangu, ni ngumu. Sikujibu sababu Mungu sikia uko ndani.
Amen.
Akaniambia, mtoto wangu, sio ngumu, ni rahisi sana. Niulize chochote na nitakujibu chochote. Haleluya.
Amen.
Wewe unamuuliza Mungu hivi, na je, anakujibu gani? Amen.
Amen.
Mimi Mungu kwangu ni rafiki yangu wa karibu sana. Najua nasema mimi kile ninaogopa zaidi hapa chini ya jua, jamani, ni Mungu akose kunena na mimi vizuri.
Haleluya.
Amen.
Vizuri. Hiyo siku sitataka kuongea na mtu. Nitaenda kabisa nikakae peke yangu. Ndio Mungu anene na mimi vizuri. Amen.
Amen.
Mungu kwako zaidi ya rafiki yako. Mimi Mungu namuuliza yote na anajibu yote. Na wewe na unapiga kifua. Acha hizo ndio nikugawie neema. Hata wewe Mungu akuonea hata huruma basi. Amen.
Amen.
Nikasema jamani, sikia. Ambao pia analea kiroho, Mungu anazidi kufungua vitu vyake hapa. Amen.
Amen.
Sina madhabahu, sina yake.
Amen. Mm.
Anatenda yake apendayo.
Amen.
Kwa ukuu wake na utakatifu wake.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Zingine tamu. Mpaka nimwambia Yesu, asante Baba yangu.
Amen.
Kuna wengine hapa Mungu anaunda wazuri sana.
Amen.
Ndipo kusema kwamba mimi siwalei kwa upole. Sababu mimi pia sijalelewa kwa upole na Mungu. Amen.
Amen.
Mungu hajalelea kwa upole. Ndio niwe jinsi Mungu hajalelea kwa upole, my friend. Kwa hiyo ndio wanasema kwamba Yesu ndiye alitengeneza kiwango hiki. Yeye ndiye. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Namchagua yule ambaye. Akatuambia kwamba na haya yote tukiyapitia tu ni tujue kwamba mwisho wake sisi tuko salama, tumekombolewa na Yesu Kristo.
Amen.
And we will be saved. Amen.
Amen.
Tutakuwa salama tu chini ya zake.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Heri niwe salama, heri nishikwe nikataliwe, niweze kutoa ushuhuda wa Yesu Kristo, lakini baadaye niwe salama chini ya madhabahu ya Yesu Kristo.
Amen.
Niwe salama mbele za Yesu.
Amen.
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 Sababu yeye ndiye ambaye aliniita, sikuitwa na mwanadamu. Alitengeneza mimi, sikutengenezwa na Mungu na mwanadamu. Amen.
Amen.
Mimi ndio niwe hivi. Ukweli ni kwamba nimetengenezwa na Kristo Yesu.
Amen.
Kuna watu wanaandika hapo kwa YouTube. Mimi najua napenda kujibu kitu. Na niliambiwa na Mungu nisijibu. Lakini acha nijibu moja tu. Moja. Niruhusu nijibu moja. Moja. Amen.
Amen.
Ambao wanaandika pale ya kwamba huyu mama alienda akafukuzwa na Pastor Ezekiel. Uko na uhakika gani? Uliniona? Amen.
Amen.
Wewe una uhakika gani uliniona huko? Na kama uliniona kweli, si akili zako pia zikuambie kitu. Ikiwa niseme hivi. Sasa kusema vibaya. Najaribu isitoke vibaya. Amen.
Amen.
Ikiwa umeajiriwa kwa kampuni, nyinyi wote mmeajiriwa kwa kampuni ya mwili. Amen.
Amen.
Wakati wewe unasaidiwa kazi, amen.
Amen.
Wewe unatumwa Kisumu, mwingine anatumwa Nairobi. Si bosi wenu ndiye amewasaini kazi?
Mm.
Yes. Unaenda kuripoti kwa nani?
Lucy.
Leta ripoti yako kwa mdosi wako. Kweli? Kwa hivyo kuna mdosi mmoja anaitwa Kristo Yesu.
Amen.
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 Yeye ndiye huchagua mbegu zake. Asitumie, asitume ulimwenguni, zitumike.
Amen.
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 Mungu ndiye mkubwa.
Amen.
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 Kama mimi nimetumwa Kisumu, mwingine ametumwa Nairobi, mwingine ametumwa Eldoret, mwingine ametumwa Tanzania, mwingine ametumwa Uganda, mwingine ametumwa USA. Nani ambaye anatutuma? Si ni Mungu?
Kwa mfanyikazi mwenzangu bwana. Acha madharau. Amen.
Amen.
Yesu ni mzuri.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ukitumwa na mdosi wako, enda fanya kazi Kisumu, rudisha ripoti nzuri kwa mdosi wako, sio kwa mfanyikazi mwenzako. Amen.
Amen.
Yesu ni wa ajabu ambaye ananitumia, amenitengeneza mimi, sio huyo mzee.
Amen. Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Ambaye amenipa vazi hili, ambaye amenipa madhabahu ni Mungu, sio ule mzee. Amen.
Amen.
This is an altar. This is an altar. Nairobi altar. It is not a branch. It is called Newlife Church Nairobi Altar. Kitengela. It is not prayer center branch Kitengela. Iko huko mwingine. Amen.
Amen.
Yaani afanye kazi ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mengi yaja madhabahu mengine. Na ubaya ni moja jamani, iko na hiyo jina moja tu. Sasa mtaanza kusema nini? Ambaye ametupa madhabahu tumtumikie yeye, tumrudishie ripoti nzuri tu.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Fanya kazi ya Yesu Kristo ambaye alikuita na amekutenga na yote. Amen.
Amen.
Nasema Mungu hutumia vyombo vyake dhaifu vile apendavyo yeye.
Amen.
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 Wenye dhambi sio watakatifu. Ndio Yesu okota huko chini na kufanya dhambi yake. Jiwe ambalo limekataliwa na washi, hilo jiwe Yesu Kristo anachukua na analifanya jiwe la pembeni. Amen.
Amen.
Hakuna ujenzi wa nyumba nzuri bila hilo jiwe la pembeni. Haleluya!
Amen.
Yeye ndiye wakota wale ambao wamekataliwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikasema jinsi hii vile kwetu hakuna mhubiri, leo inamhubiri Yesu usiku na mchana.
Amen.
Vile niteseka na magonjwa, leo hii natafuta magonjwa niyatese hivyo.
Amen.
Vile niliteseka na ndoto chafu na roho ambaye ilikuwa inanitembelea usiku ya uome wa usiku kutoka baharini, sijui kutoka misituni, kutoka wapi, sikia. Na nyoka ambaye hakuwa ananiwacha, natembea na nyoka namuona mimi, hata tukisimama nasimama na nyoka anasimama. Nikitembea anatembea, nikienda kufungua biashara anakaa hapo kwa biashara yangu. Jamani, kwani huyo mchawi alikuwa amenidharau hivyo na siwezi fanya kupata faida na sisongi na sifanyi chochote? Amen.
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 Hivyo singetaka hata kidogo mwanadamu ambaye atajifanisha na madhabahu haya apitie haya. Haleluya.
Amen.
Hizo nyoka nileteni hapa, au waume usiku, njoo hapa, sikudanganyi, watauliwa hapa na utaishi, ulale kama mtoto mdogo.
Amen. Amen.
Kombolewa na Yesu Kristo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mungu wa mbinguni abariki sana. Na Mungu asaidie. Nafikia hapo. Asifiwe.
Amen.
Nafikia hapo. Natamani kile kipindi kingine watu wa Mungu iweze kuingia kipindi cha Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nifikia kwa ajili ya maombi ya leo. Kwa jina la Yesu Kristo. Wote wabarikiwe. Ujumbe wa Yesu Kristo.